Ibana, nataka niwaambie swala moja, nyinyi wanaume wenzangu ambao unamuoa mke wako ulikuwa huna kila kitu, eh? Mkeo amekuvumilia kwenye shida zote, eh? Pengine alikuwa anachekwa na majirani, mnaona mwanaume ambaye hana kila kitu, eh? Kuna wakati mlikuwa mnalala njaa, eti sasa ikifikia tu wakati ukawa umejipata, mke wako unamuona kama hafai, unamuona kama ni choo, unamuona kama vile ni takataka, eh? Unamfanyia visa vingi na kumfukuza eti tu ulete tena mwanamke mwingine, eh? Sasa unapata na marafiki zako za kwenda kuambia kwamba wewe inawezekana uwe na mwanamke kama huyo ambaye sio hazi yako, una pesa, kwa nini ukae na mwanamke kama yule? Acheni hiyo tabia, sio nzuri. Kumbuka huyo mke wako huyo kakuvumilia mangapi? Si msema kwamba mlikuwa mkilala njaa wakati mwingine, kuna wakati alikuwa anachekwa, lakini mwenzako alikuvumilia kwa sababu alikuwa na upendo wa dhati na wewe. Sasa fikiria madhara ya kukimbilia mwanamke mwingine. Unaweza kumkimbilia mwanamke mwingine, pengine ukakuta labda tayari huenda ameshaathirika. Anaumia ni nani? Is you. Unaweza kukimbilia mwanamke mwingine, pengine akawa ni mwanamke ambao ni wale ni wezi, eh? Anaweza kakaa kafikiria kwamba kama mwenzangu aliachwa kwa sababu tu alinipata mimi, eh? Inawezekana mimi na mimi nitakuja kuachwa tena kama nilivyoachwa na ni mwenzangu. Ukija kuachwa, mwanamke atoki vile, unashangaa anakuja kutoka kwako na anakupiga kila kitu. Ukuta anakuibia kila kitu, anayeumia ni nani? Is you. Jiangalieni sana mnaopenda kunyanyasa wake zenu, eti tu kwa sababu tu umejipata. Hapana, mke wako umetoka naye mbali, umepitia shida zote na amekuvumilia. Hata kama ukija kufanikiwa, mkeo mvumilie, maana huyo mke wako ndio aliyekuvumilia kutoka kwenye ukiwa na shida mpaka umefika kwenye wakati huo mzuri, lakini tu umejipata tu umwache bana. Acheni, mimi sina mengi ya kuzungumza, nilikuwa nawaelimisha tu. Asanteni, bye.